Even one sinner repenting. Palikuwa na mkulima mmoja. Huyu mkulima alikuwa ako na vyombo viwili katika shamba lake, na hivi vyombo viwili vilikuwa ni vya udongo. Najua unajua kikombe cha mug ya so vilikuwa vimetengenezwa na hiyo material. So kikombe kimoja ama kile chombo moja kikawa kimevunjika vunjika, so kikawa kina leak. Kila angekiweka maji kingekuwa kina leak. So hiko kikawa hakitumiki sana, but kikawa kimewekwa tu pale kiwe kinatega maji ya mfereji yasiwe yanamwagika ovyo ovyo. Lakini hiki kingine kwa kuwa kiko active, kiko vizuri, ndo akawa anakichukua kwenda nacho kufanya shughuli za hapa na pale. So hiki kimoja ambacho kilikuwa kimevunjika akawa kinaumia, kinasema huyu mkulima hanitumii sana, my master does not use me much as much as he is using my brother there, because yule mwingine, kile chombo kingine kilikuwa kinatumika because kiko perfect. Hallelujah. Sasa siku moja akaja akachukua hiki kenye kimevunjika akapeleka kule kwenye kiko perfect, and then akachukua kile chenye kiko perfect akakileta pale kwenye kimevunjika. There was changes. Kwa kile chenye kilikuwa kimevunjika pale chini palikuwa na nyasi zimemea, so palikuwa na maua pia yamemea. So kule kuvunjika kwa kile chombo kulikuwa kunapatia uhai yale maua mengine. Kule kuvunjika kwa kile chombo ndo kulikuwa kunafanya hii mimea, maua haya yako chini yapate chakula, yapate maji, yakuwe strong. So alipochukua hiki kenye kimevunjika akapeleka kule kwenye kile kingine kiko perfect, palikuwa ni dry land. My God, it was a dry land. So kile chenye kimevunjika kikanyenyekea na kikasema, my master, I am sorry, I did not know kwamba kuvunjika kwangu kumbe ni kwa ajili ya faida ya wengine. I did not know kwamba kukatika katika kwangu, kuraruka raruka kwangu, kutoboka toboka kwangu ilikuwa ni kwa ajili ya maua haya ya kuwe mazuri. My God. Ay, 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 ba, ba, la, da, ba, da. Am I talking to somebody here? Why was Paul used mighty? Why was Paul used mightily by God? It is because Paul persecuted the church with the passion. Thus he had to be used by God mightily because of his brokenness. Brokenness. Maybe you are complaining. You are serving God. You are praying every day and your life is not changing. Don't give up. Keep on keeping on. Keep on praying. You don't know how many lives you are touching with those prayers you are praying. You don't know how many lives you are impacting with the simple prayers you are praying. Maybe those lives you are touching are the same, same lives that which God will use them to transform your life. Maybe you are unlocking your destiny helpers. Yet you think that God does not answer your prayers concerning your destiny. Father, open my financial door. Father, open my marriage door. Father, open the fruit of the womb. Father, open this, open this. Nothing is happening. No, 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 no. Don't stop. Don't give up. You don't know that by you praying, by you keeping on praying, keeping on praying, trusting unto God, living by the word of God, you are making impact. Just like the broken piece, or just like the broken vessel, it thought that it was not used, but it came to realize that it was the one that which was used the most, and